Nyota.
Naam.
Sijui nianzie wapi kiukweli. Hebu niambie nianzie wapi?
Popote.
Nianzie chini, nianzie katikati?
Kando, juu.
Kokote.
I say Nyota Ndogo kiukweli tulikuwa tumekumiss sana.
Naam.
Na hii game ilikuwa imekukosa. Tulikuwa tuna discuss na Flash kipindi fulani. Yaani anasema, hey, kuna hiyo flavor ya Nyota iko.
Mm.
Unajua so many things have changed pia. But wewe pia nashukuru kwamba umejitahidi kuweza kuwa mtu ambaye uko na passion na muziki wako.
Naam.
So I'll take you back kwa faida ya yule msikilizaji ambaye alipitwa.
Mm.
Hebu wakumbushe
Those days. Eh? Twende, twende.
kwa faida ya watu kama hawa wanaopagawa wakikuona.
Naruhusiwa jamani.
Unajua wewe ni very good example to very many young people, na hata watu ambao wanatoka kwenye tabaka la chini na hata watu ambao ni maskini, kwa sababu malezi ambayo uliyatokea sio kwamba uzaliwa katika familia ya kitajiri, ndio maana ukaishia kuwa housemaid.
Mm. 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 Mm.
Lakini kutoka kwa kuwa housemaid ndio ukaja kuwa superstar.
Mm.
Tuanzie hapo.
Hiyo safari.
Tuanzie kwa house girl, eh?
Your journey.
Okay, sawa.
Huyu ama kusikiza leo kwa mara ya kwanza.
Nilisoma mpaka darasa la 7. Kwa nini sikufika darasa la 8? Sikufika darasa la 8 kwa sababu kulikuwa nyumbani hapana uwezo. Mtaa tulikuwa tunaishi, najua huwa wananisikiliza, lakini huwa wanasimama na ukweli. Mtoto wa maskini alikuwa athaminiwi. Na mara nyingi wengi wetu tulikuwa tunaishia kwenye kushika ujauzito ama unaolewa ili usilete mimba nyumbani. Japo Nyota alikuwa ni mtoto mkimya, nilikuwa Mombasa Makande, nilikuwa mtoto mkimya sana.
Mombasa huko?
Nilikuwa mtoto mkimya kiasi cha kwamba walinipatia nickname Zuzu.
Ah!
Zuzu maana yake yani mtu mjinga mjinga hivi.
Zezeta.
Zezeta zezeta hivi. Nilikuwa mkimya sana. Yani ilikuwa saa nyingine hata mama akifuatwa aambiwe Mwanaisha amefanya hivi, na dadangu mdogo wangu anaitwa Lela. Mama anasema, yani hata kama nitakifanya, mama anasema ukisema Mwanaisha nakataa, lakini ukiniambia Lela nitakubali. Maana nilikuwa na huo upole wa kwamba huwezi kuja kumwambia mamangu Mwanaisha amefanya kitu. Sasa kumaliza hiyo darasa la 7, nikaona hapa nyumbani, ai hapana. Unajua ukiwa una akili zako, unaweza ukaangalia familia yenu iko vipi. Kwa hivyo familia yetu tayari ilikuwa ni ya shida. Na sisi ni vizazi sasa. Vizazi vya baba na mama, tutaendeleza vipi? Tutaendeleza umaskini ama tutataka kidogo tujienue? Mbali na kwamba nilikuwa mtoto mpole, sikutaka kukaa nyumbani. Nikaenda nikitafuta kazi ya nyumba. Nilizunguka sana town. Unaona Makande? Makande pale nilitembea paka town kila siku. Nikigonga nyumba baada ya nyumba nikitafuta.
Mpaka town.
Mpaka town na mguu.
Hii kama kilomita ngapi kwa yule ambaye hajui Mombasa?
Makande.
Ni kama kilomita ngapi hivi?
Hiyo ni kama kutoka Makande mpaka Mwembe Tayari au?
Na mpaka Mwembe. Mwembe mpaka Ganjoni huko.
Mama yangu. Hiyo ni kama kutoka
Kilomita ngapi hivi?
hiyo ni kama kutoka hiyo tuseme ni kilomita ngapi? 20 hivi, sio?
Nafikiri
Kama mbali,
mbali. Ni mbali.
Ni mbali.
ni mbali.
Ni mbali.
Mahali kwa shilingi 40, mahali kwa shilingi 50 ticket.
Oh.
Yaani ni kutoka ni sawa na kutoka hapa Nairobi mjini pale katikati uende mpaka Kitengela.
Kwa miguu. Mtoto msichana. Darasa la 7.
So nilikataa, yani nilipoambiwa hautaendelea nilikataa. Siku ya pili nilisema mimi sitakaa hapa. Sitakaa niishie vile wenzangu, baadhi ya wenzangu nawaona. So nakumbuka pale Ganjoni huwa kuna nyumba, hata nikifika town huwa lazima nipite tu nisimame ile nyumba niangalie. Kuna msikiti wa hawa wanaitwaje hawa?
Mkalasinga?
Makalasinga pale Ganjoni. Kuna nyumba inaangaliana pale. Niliwahi kufika kwenye ile nyumba nikabisha, ilikuwa moja kati ya nyumba ambazo nilikuwa nabisha. Nikabisha pale nikapata mama wa Kihindi. Nikamwambia natafuta kazi ya nyumbani. Akanambia, kazi mama iko, lakini kama mimi natoka, we natoka nje, we nangoja mimi paka mimi narudi, we naendelea kuosha vyombo.
Ah!
Kama wewe nafua, kama mimi nataka toka, we nawacha nguo nasimama nje, mimi naenda paka narudi, we narudi kufua nguo.
Ah!
Nikamwambia, sawa, utaanza kesho. Nikamwambia lakini si roho tu ilikataa.
Roho tu ilikataa, sikurudi. Sikurudi siku ya pili. Nikarudi nyumbani, nilifanya hivyo kwa kama siku 4 mfululizo. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa yuanijua, ni watu kati ya watu ambao wametuona tukikuwa pale mtaani. Akanambia, Mwanaisha, mimi nataka kupeleke sehemu lakini sijui kama watakuchukua, we ni mdogo. Sijui kama wanaamini unaweza kufanya kazi. Lakini yule mama alikuwa yuwajua mimi ni mtoto wa kike wa kwanza kwenye familia. Niko na wadogo zangu. Kwa hivyo ameniona vile nilikuwa nakaa na wadogo zangu. Kwa sababu nilikuwa natoka shule, nitoke Makande, niende Shimanzi, niteke mitungi 5 ya maji nilete nyumbani nioshe wadogo zangu. Sasa alikuwa anajua kwamba huyu hii kazi ya nyumbani huyu anaiweza kwa sababu nyumbani kwao anafanya.
Unajituma.
Akaniambia nitakupeleka kwa rafiki yangu, dadake ameolewa na mzungu, amejifungua kama mtoto ana kama miezi 6. Akanichukua siku ya pili akanipeleka kwa rafiki yake, rafiki yake akanipeleka kwa dadake Nyali. Nikapokelewa pale, nikapata bwana na bibi pale. Akamwambia yule sasa nilipelekwa kwake, akamuuliza dadake, huyu si ni mtoto huyu? Akaambia ni mtoto lakini mjaribu tu, aweza kuwa kazi anaziweza. Bwana akaona bibi na bwana wameingia ndani huko wananungunika, wanaongea, walipotoka akasema bwana amekataa.
Ah.
Huyu ni mtoto.
Mdogo.
Huyu ni mtoto, hawezi kulea mtoto. Sasa ikabidi mimi nianze kutoa machozi pale, nikamwambia nataka tu munipatie only 1 month, mwezi mmoja tu, ni kama sitaweza muniache niende, lakini msininyime kazi kwa sababu ni mdogo, hamjui nilikotoka. Okay, wakasema wacha tumjaribu. Nikakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Nakumbuka, ngoja niseme kisiri kidogo cha pale ndani. Nakumbuka ilikuwa nilipoingia pale, yule bibi alikuwa ananiambia, wewe kazi yako ni kumuosha mtoto, kuhakikisha nguo za mtoto ni safi na nyumba ni safi.
Eh.
Alafu nikatie katie tomato na vitunguu, kila kitu, nichemshie nyama, mimi naja kupika. Kwa hivyo ilikuwa asubuhi, mchana tunakula wali na nyama, jioni tunakula wali na nyama ya kusaga.
Uh-huh.
Mchana tunakula kila siku wali na nyama, jioni wali na nyama ya kusaga.
Uh-huh.
Sasa nikajiuliza, huyu mama kweli haniamini, ananiona mimi ni mdogo. Nitamwambia vipi najua kupika vyakula tofauti kama hawezi niamini kama anaweza kupika wali? Kwa hivyo ikawa yuaja saa 5 anapika lunch tunakula naenda. So siku moja nikasema sitamuuliza kwa sababu nilikuwa namuogopa. Nikasema mshahara wangu wa kwanza nitacheza nao. Nilipopokea mshahara wangu wa kwanza, kwa sababu ni Nyali, sijui hizo vichochoro za huko ndani. Na Nyali unajua ni masupermarket. Hatuzungumzii vibanda, tunazungumzia supermarket.
Ni masupa. Eh.
Nilipopokea mshahara wangu wa kwanza nikamfunga yule mtoto mgongoni wa kizungu. Washaondoka wao. Kitu kama saa 3. Nilizunguka na kuambia natafuta nduma.
Yeah.
Nyali.
Nduma. Natafuta nduma.
Uh-huh.
Nilizunguka na pesa yangu. Nikatafuta nduma, nikanunua nazi, kuna nyama pale. Nikanunua nazi, nikanunua unga ngano. Yaani ile nyumba ilikuwa haijui kupika chakula kingine zaidi ya wali.
Ah.
Nikarudi nyumbani nikapika ile nduma ya nazi, nikaweka nyama, nikapika chapati, nikafanya maharagwe ya nazi na nyama za kukausha, nikitumia pesa yangu. Yaani nataka tu waje, nataka ni wa
Ah, ulijitolea.
Alijituma kuonesha unajua kitu
surprise. Unaona kwamba wananichukulia mimi ni mtoto, lakini so bibi alipokuja na bwanake mchana wakapata ile meza tayari imejaa vyakula.
Oh my.
Mwanaisha, kuna nini? Nani amepika? Naambia anti mimi nimepika. Nilikuwa nataka nikuonyeshe kwamba mimi naweza kukusaidia kupika, haina haja utoke kazini uje upike. Nataka ukitoka kazini unipate mimi nimeshapika. Na hizi pesa, naambia hizi pesa za kwangu nimezitumia na haina neno.
What?
Nilikuwa naogopa kukuitisha pesa kwa sababu najua usingeniamini kama naweza kupika. Kusema la ukweli, kwa mimi kufikia hapa leo pia wao wana mchango mkubwa sana wa kunichukua kama mtoto wao, sio maid. Kwa hivyo hata mtu angekuja ndani ya ile nyumba akaambiwa huyu ni maid, angekataa. Na pia hawakutaka mtu aniite maid.
Ah. That was nice.
Hawakutaka, walikuwa wanataka niitwe mdogo wake, dadake. Hivyo hata watu wakija walikuwa waniintroduce kama mfanyikazi. Mtoto wetu, mtoto wetu.
Yeah.
Ile freedom ambayo nilipata pale si kama vile yani tukikaa tunakula meza moja, nikitaka kugeuza channel nauliza naweza geuza channel? Ah, geuza hiyo inabo. Tunakaa wote pamoja.
kama familia
So inachangia freedom ambayo nilipata pale.
Ah.
Nafikiri ningekuwa nafanya kazi mahali pengine singekuwa nyota, kwa sababu kutunga nyimbo nilianzia kutunga pale.
pale, mazingira mazuri.
Tunarudi. Nyota, you always have a story which is deeper, interesting na ina inspire, inagusa watu wengi.
Naam.
Sasa hizi naongea na dem ambaye pia labda ni anafanya kazi hiyo.
Yupo mahali anakusikiliza.
Unaongea na mtu ambaye ameajiri mtu ambaye ni maid, si ndio? Lakini labda hamtreat vizuri, anajifunza kitu.
No.